La nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mtangazaji wako ni Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Nipo katika mitaa tofauti tofauti kuweza kuzungumza na watu mbalimbali. Kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Unataka kujua leo Africa TV imepita wapi? Hebu njoo huku, njoo kuone. Asalamu alaikum. Ngoja kidogo tupate kahawa. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaifa alhali kwa ujumla? Pangu tukae kidogo hapa kwanza. Jamani, mimi naitwa Mkojani bin Darwesh kutoka Africa TV, TV ambayo inatoa elimu za dini yetu ya Kiislamu pamoja na kuangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Kwa faida ya mtazamaji, Sheikh wangu unaitwa nani hapa?
Mimi naitwa Kasim Juma.
Naitwa Kasim Juma.
Kasim Juma.
Na hapa Sheikh
Mimi naitwa Malik Maogola.
Malik Maugola. Hapa kakangu.
Naitwa Hamidu Chongoe.
Hapo hapo baba.
Hamisi Mohamed. Saidi Masudi.
Hapa hapa shekhe.
Yusufu. Safi.
Hapo.
Luzgamali.
Naam. Bana, hapa leo tuna swali moja linasema hivi. Swali letu linasema hivi. Shekhe, unaweza kututajia haki mbili za mtoto kwa baba yake?
Haki mbili za mtoto kwa babake. Nafikiri mbili za mtoto kwa babake ni huduma.
Swali linasema haki mbili za mtoto kwa baba yake. Umesema ni?
Kwanza kumpeleka madrasa. Ili akapata elimu.
Naam.
Ndio haki yake ya kwanza hiyo.
Sawa, kwa sababu tuko wengi hapa, ngoja tusikilize mawazo tofauti tofauti. Sheikh Saidi, wewe mkae hapa bwana, ndugu yangu bwana. Tukae pamoja. Bwana, unaweza kumtajia haki mbili za mtoto kwa babake?
Haki mbili kwa mtoto kwa baba yake ni elimu, huduma na elimu.
Huduma na elimu.
Yeah.
Kakangu hapo, kwa uelewa wako haki mbili za mtoto kwa babake ni zipi?
Haki mbili kwa mtoto kwa babake. Kwanza kupelekwa madrasa, sababu tumezungumzia mambo ya Uislamu, kuijua elimu yake na kujua kama kuna baya na zuri. Umeona bwana, yaani kumtengenezea mazingira mazuri ya elimu ya akhera na dunia.
Na hapo shekhe wangu, kwa uelewa wako, ukiambiwa haki mbili za mtoto kwa babake, umezielewa kinamna gani?
Elimu bora na malezi bora.
Elimu bora na malezi bora. Hebu nimalizie hapo, wewe umeelewaje? Labda mtu akikwambia haki mbili za mtoto kwa baba yake.
Kwanza kumpa maadili na miongozo sahihi ya leo na kesho. Ila pili, kumfanyia kile ambacho mtoto anastahili kupata kama mtoto.
Basi kwa faida ya mtazamaji, kwa majibu hayo yaliyotolewa, mimi naona wote tuko sahihi. Haki mbili za mtoto kwa baba yake ni kumchagulia mama mwema, kumpa jina zuri, kumuelimisha Qur'an na masomo mengine, na kumhudumia akiwa ingali mdogo. Ni kumchagulia mama aliye bora, kwa sababu swala la kuchagua mama, tuongeeni vizuri, hiyo unachagua wewe baba hii. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe ili mwanao aweze kupata haki, si ndio bana? Yaani wewe mwenyewe katika pita zako, kabla hujafikiria kupata mtoto, cha kwanza unatakiwa ufikirie kupata mama aliye bora. Maana anaweza akawa mzuri alafu akawa mtihani shekhe. Akawa kweli mzuri lakini ana mtihani. Kwa hiyo hapa funzo ambalo tunalipata, haki ya msingi ya kwanza ni hiyo ya kumchagulia mama aliye bora, kumsomesha Qur'ani, kumhudumia na kumpatia masomo mengine mengine. Mimi sina la ziada bwana, naomba mniwache muendelee na shughuli zenu, tutaonana siku nyingine panapo majali ya Allah.
Msikose kutazama Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Inshallah ndugu zangu.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.